Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata leo tarehe 29 ya mwezi wa 8. Tafakari yetu tunaipata katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Paulo baada ya kuweza kuhubiri Injili katika yale makanisa ya Tesalonike, waliibuka baadhi ya vijana makundi kwa makundi, wakipita kuharibu kazi nzuri ambayo Paulo alikuwa ameifanya ya kuhubiri habari njema. Na makundi haya yaliyopita yakaanza kuhubiri Injili ya mafanikio na kuanza kujiinua, kuwapotosha watu kuacha ile njia ya kweli. Paulo ambaye analifahamu vizuri kanisa la Tesalonike anawaandikia barua akieleza maisha yake vile alivyokuwa kwao. Anasema hivi: ninyi wenyewe ndugu zangu mnajua nilivyoingia kwenu, ya kwamba sikuingia kwa mambo ya bure, niliingia kwa mateso makubwa, niliteseka, nilifanyiwa jeuri, na vile vile pia jeuri hiyo nilifanyiwa na watu wa Filipi. Paulo anaendelea, anasema kwamba katika magumu yote ambayo tulikuwa tumeyapata ya kutendewa jeuri, hatukuacha kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Tutajifunza kitu gani? Mhubiri yoyote yule, mwalimu ambaye ni mzuri, ambaye anakuja kufundisha neno la Mwenyezi Mungu, ana historia. Unajua alikotoka, ametoka wapi. Unajua mateso aliyoyapata katika swala zima la kuwafundisha na kuanzisha imani. Tofauti na sasa hivi ambapo jamii yetu hii inakubali tu, hamumjui mtu alikotoka, hamjui ameingia namna gani, hamjui historia yake, tunampokea tu eti kwamba huyu naye ni mhubiri wa Kristo. Ndio inakuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuweza kupotosha, kwa sababu hatujui historia yake, ametoka wapi. Ni rahisi sana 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 watu kama hawa kuweza kupotosha watu ambao ni wanyonge. Paulo anasema kwamba hadi katika magumu niliyoyapitia sikuacha kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Mwalimu mwema ni yule ambaye atatembea katika njia zile zile za Kristo. Aliyekataliwa, mara nyingine alitaka kuweza kupigwa mawe. Paulo naye mwenyewe amekataliwa, amefanyiwa jeuri, lakini alitembea katika kusudi la Mwenyezi Mungu. Tofauti na sasa hivi, ikitokea changamoto ndogo tu ndani ya kanisa, mtu anahama kanisa, anaanzisha kanisa lake, anataka akae katika maeneo ambapo hakuna changamoto. Sikiliza, changamoto zilikuwepo tokea kanisa la kwanza. Changamoto za watumishi wa Mungu kufanyiwa jeuri zilikuwepo. Paulo alifanyiwa jeuri, Yesu Kristo alifanyiwa jeuri na wale watu ambao alikuwa akiwafundisha. Hutakwepa wewe. Hivyo basi, Paulo anatufundisha kitu kimoja, kwamba katika kufundisha neno la Mwenyezi Mungu hakutafuta utukufu wake, hakutafuta utukufu wa wanadamu, wala hakujipendekeza kwa watu aweze kuonekana kwamba yeye ni mzuri. Alikuwa ni mnyenyekevu mbele ya Mungu na mbele za watu. Kitu gani tunajifunza? Wengi sana katika habari za kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu twajitafutia utukufu wetu wenyewe, twajitafutia fahari zetu, tunataka majina yetu yaweze kuwa makubwa, Lakini si Mungu aweze kujulikana ndani ya maisha yetu. Anasema hivi, katika maisha haya wale ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu watumainie tu huruma ya Mwenyezi Mungu, watumainie tu upendo wa Mwenyezi Mungu, wasitumainie mambo mengine yoyote yale. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.